Yes, ni Jumapili nyingine tena, as you know, kwanza kabisa ni Februari 1, mwezi ambao umekuwa na heka heka za mahusiano kuelekea tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanao, Valentine Day. So vipi, umejipanga na nani? Mtu wako anakuelewa au wewe unamuelewa? Achana na mbanga hizo, na sitaki ni kukabeko kwenye eneo hilo, lakini wewe mwenyewe ndio unafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wako pamoja na mahusiano ambayo uko nayo, au kama uko single pia kuna namna unafanya searching zako kuweza kuona ni mtu gani ambaye utaweza kuja kuishi naye kwa kipindi kirefu na atakuwa na malengo chanya kwenye kile ambacho unakifanya au kwenye kile ambacho unakusudia kuja kukifanya au kukitimiza kwenye maisha yako. Karibu sana kwenye PM Online. Kubwa zaidi tunatazama kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu huu wa mahusiano, ambao kuna mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya challenge za mahusiano, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihakikisha watu wanakuwa wana play fair kwenye mahusiano ambayo wanajihusisha nayo. Sasa moja kati ya jambo ambalo limewashtua wengi ni pamoja na kitu ambacho anakifanya Kiredio, ambaye amekuwa ni mmoja kati ya content creator ambao wanapewa headline au wamechukua headline za Bongo 255 kwa kipindi kirefu. Na hii si kwa bahati mbaya, bali ni kwa juhudi, lakini pia kwa kile ambacho amekifanya kwa kipindi kirefu kuweza kuhakikisha anatengeneza maudhui ambayo yanavutia watu wengi na kila mmoja anakuwa anatamani kujua ni kitu gani ambacho anaweza kuamka nacho. Tumeshuhudia challenge mbalimbali akizifanya kupima ule uaminifu kwenye mahusiano na watu wakawa wanachemka, lakini sasa ni zamu yake yeye mwenyewe kuthibitisha ule uaminifu ambao yuko nao kwa kipindi kirefu dhidi ya mpenzi wake ambaye anaitwa Vee Dollars. So kapo ya Kiredio pamoja na Vee Dollars kuna namna kama imekuwa na mushkeli kidogo, lakini pia wengine wanaona kama ni sehemu pia ya kutengeneza content ambayo ameamua kuichukua na kuja kivingine au kupumzisha pia zile headline ambazo zilikuwa zinatengenezwa kati yake pamoja na mpenzi wake Vee Dollars. So moja kati ya kitu ambacho kilitokea siku kadhaa zilizopita, na mimi pia nilikuwa ni moja kati ya watu ambao walikusogezea taarifa ile, ni taarifa ya kuonyesha kuna kama connection fulani vimeweza kuvuja, kitu ambacho Kiredio mwenyewe alikuja kudhibitisha na kuonyesha kwamba ni uongo, na pia kuna kesi ambayo alifungua dhidi ya yule ambaye alikuwa anatengeneza au alisababisha content ya aina ile kuweza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa Instagram pamoja na mtandao wa X, zamani kama Twitter. Kwa sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa Kiredio pamoja na V ni kuweza kutenganisha ule uhusiano wao. Yaani kuna namna walikuwa wanaonekana kila sehemu akiwa ni yeye V pamoja na Asma, lakini kwa sasa hivi ukitazama pia kwenye posti ambazo anaziposti Kiredio kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna namna kama hazionekani tena zile contents za kwake akiwa pamoja na mpenzi wake. Posti ambazo pia walikuwa wameziposti zamani, I hope pia wameweza kuziarchive, na kila mmoja amekuwa na posti za kivyake vyake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yani hakuna tena zile collab za Kiredio pamoja na V kuonyesha kwenye picha nini nini na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kilipelekea wengi kusema kwamba huenda mahusiano yamevunjika ama kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinazungumzwa kwa sasa hivi. Sasa jambo ambalo linaendelea ni kuweza kuona Kiredio akitangaza kwamba kuelekea siku ya Valentine Day, siku ya wapendanao, tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2026, atadeti na Peace kama 14 kuweza kujua watu wanapata ladha gani wakiwa na mahusiano na watu wengi kufikia siku hiyo. Yani pisi ambazo atadeti nazo ni pisi za aina tofauti tofauti kuweza kujua ladha. Sasa sijui kama ni ladha kweli anaitafuta ama kuna kitu kingine ambacho anakitengeneza. Lakini pia ukiachana na hicho ambacho ameweza kukiandika ni kuonyesha kwamba kuna namna anatafuta au anatengeneza content ambayo itakuwa ni ya aina yake kuelekea siku hiyo ya tarehe 14. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kiredio ameweza kuandika hivi: "Attention, mimi Vincent Njau Kiredio, kwa akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu yoyote, kuanzia kesho tarehe 1," akiwa anamaanisha leo, Nimeamua kudeti na wasichana 14 mpaka siku yenyewe ya 14 ya Valentine's Day. Kila siku nitadeti na msichana mmoja tofauti mpaka tutakapofika siku ya Valentine. Dating hizi zitarushwa mubashara kupitia peji zangu za Instagram, Facebook, TikTok pamoja na amerudia tena Facebook. Lengo ni kutaka kujua wanaume wenzangu wanapitia nini kwenye mahusiano, kwani wasichana hawa 14 watakuwa tofauti tofauti, yaani weupe, weusi, warefu, wafupi, wanene, wembamba, wenye makalio makubwa na wasio na makalio. In short, hizi siku 14 ni za moto sana. Content hizi zimedhaminiwa na hotels, apartment na villas tofauti, hivyo zitafanyika sio Dar tu bali na sehemu na baadhi ya mikoa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hakikisha unamkia kwenye page ya Kiredio na unalala kwenye page ya Kiredio. This is Valentine's Diaries and this is me. Asanteni Kiredio Show. Kuweka pia wadhamini wake pale ambao wanahusika kwa upande huo. So Kiredio ameweza kuja hivyo. Kumbuka hapo kuna wadhamini ambao ameweza kuwataja kuonyesha kwamba kuna namna watu wameweza kudhamini kile ambacho anaenda kukifanya. Sasa ngoja nikupitishe kwenye comment. Asma akaja kuandika oya oye kaka Vise, mimi nitakuwa chawa wako, si ndio? Akamaliza na emoji za kucheka. Mr Mwanya akaja akacheka, afu Kiredio akamjibu mimi mwenyewe B2 wanipe na za hawa dada 14. Unaona eh? Ila Jay Melody akaja kuandika hivyo. Mchekeshaji mwingine Eliud Samuel akaandika Shedo imekukataa. Unanifuatilia sana kaka. Kiredio akaanza kumjibu hivyo. Unose Mwakatobe Mwamtobe, picha ya tatu sasa imenikumbusha mbali huko, mkono umekuwa mfupi. Kaja kucomment kuandika shenzi. So hizi ndo zile kitu ambazo amekuja nazo Kiredio kuhakikisha kwamba kuna namna anaitafuta Valentine's Day, lakini pia anaendelea kumake headline kwenye kile ambacho amekuwa akikitengeneza kwa kipindi kirefu. Vipi kwa upande wa mpenzi wake? Ah, upanze baba. Hey, upanze upanze. Hey. Kwa upande wa mpenzi wake Kiredio V Dollars, kuna nini ambacho amekiandika? Hajaandika chochote zaidi ya kuendelea kufanya michongo yake zaidi. Sasa hivi anajiposti mwenyewe. Posti yake ya mwisho ameiposti siku kama ngapi? Siku kama tatu zilizopita akaandika, of course ilikuwa na lamba dili la kufanya udhamini kwenye moja kati ya kitu kuweza kupromote ndo vitu kama hivyo. So ndo hayo mambo yanakuwa ni mengi, na I hope pia wameweza kutenganisha hivi ili kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mambo yanakuwa mazuri kwa upande wao. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. It's PM Short, moto udongoa.